Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya mchezo mkubwa ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya leo ni mchezo ambao utaikutanisha timu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya timu ya soka ya Yanga. Ni mchezo ambao tunaona kwa upande mwingine ukiutazama basi una ladha ya aina yake, kwa sababu ni mchezo ambao unavikutanisha vilabu bora, vilabu ambavyo vina wawekezaji wazuri, vilabu ambavyo vinafanya poa na mashabiki wao wote kwa ujumla wana mbwembwe nyingi sana nje ya uwanja. Lakini tuachane na hayo yote, turudi kwa kile ambacho kinakwenda kujiri siku ya leo kuelekea katika mchezo huo. Tunaona siku ya leo ndiyo leo basi ifahamike, tunakwenda kukishuhudia kikosi cha Simba Sports Club kikienda kupambana chini ya kocha Didier Gomes Da Rosa. Rekodi ambayo ameweza kuiweka Didier Gomes Da Rosa mpaka sasa kwenye ligi kuu Tanzania bara, ameweza kucheza michezo 14, na kwa maana kwamba michezo 14 aliyocheza basi ameshinda michezo 12 na ametoa sare michezo miwili. Tunakujuza tu kocha Didier Gomes Da Rosa ni unbeaten, hajafungwa mchezo hata mmoja katika ligi kuu Tanzania bara. Lakini tukukumbushe tu michezo aliyofungwa ni ya klabu bingwa barani Afrika, alifungwa na Kaizer Chiefs, aliweza kufungwa na Al Ahly, na wote wako fainali lile kombe la mabingwa barani Afrika, na watakutana Kaizer Chiefs na Al Ahly Julai 17. Lakini yote kwa yote ni statistiki tu ama takwimu ambazo Didier Gomes Da Rosa ameweza kuziweka. Lakini ukiachana hiyo basi turudi katika kikosi cha timu ya soka ya Simba ambacho kitaanza katika mchezo wa Yanga Sports Club siku ya leo majira saa 11 katika dimba la Mkapa. Lakini tukiachana hiyo issue hiyo basi, kama unaikubali timu ya soka ya Simba Sports Club, hebu gonga like hapo chini kisha tuende sawa. Kisha tuambie kwa upande wako unaikubali Simba Sports Club kwa asilimia ngapi, na je, Simba siku ya leo ataibuka na ushindi wa mabao ngapi? Hebu tabiri mabao ya Simba siku ya leo, Simba ataibuka na ushindi wa mabao ngapi katika session ya comment. Lakini tuachane na issue hiyo basi, turudi katika kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Simba ambacho kitaanza katika mchezo wa Yanga siku ya leo. Lakini ukiachana issue hiyo, wachezaji wawili tu wa Simba ndio waliothibitika kukosa mchezo wa Simba siku ya leo. Mchezaji huyo ni Ibrahim Ajibu ambaye ana matatizo ya kifamilia, bila kumsahau Jonas Gerard Mkude ambaye pia kwa upande wake aliweza kusimamishwa na uongozi wa Simba kutokana na kuwa na mtomvu wa nidhamu. Lakini kikosi cha kwanza cha Simba siku ya leo, golini atasimama Aishi Salum Manula, ni moja ya magolikipa ambao kwa sasa wapo katika kiwango kizuri sana. Kwa hiyo kutokana na uwezo ambao Manula ameweza kuonyesha siku ya leo atasimama golini, na huyu ni mzoefu wa hizi debi, yani kwa maana kwamba ana uzoefu na mechi ya Simba na Yanga. Lakini fullback namba 2 atasimama Shomari Kapombe, namba 3 atasimama Mohamed Hussein Tshabalala, na 4 siku ya leo atasimama Joash Onyango, 5 atasimama Pascal Wawa. Huo ndio ukuta wa Simba. Tukiangalia ukuta huu haujaruhusu mabao mengi katika ligi kuu Tanzania bara, na kipa Aishi Manula ndiye anayeongoza kwa kuto kuruhusu magoli mengi katika ligi kuu Tanzania bara, kwa maana kwamba ana clean sheet 16. Lakini tukiachana issue basi, namba 6 siku ya leo katika kikosi cha Simba atasimama Tadeo Lwanga. Namba 7 atasimama mchezaji anayefahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone Konde Boy, atasimama namba 7. Mabala yake watu wengi wanafahamu katika kuhusiana na mchezaji huyu. Tuachane hiyo. Namba 8 siku ya leo atasimama Mzamiru Yassin. Namba 9 atasimama team captain John Bocco, atasimama namba 9, huku namba 10 atasimama Larry Kamucha Chabwalia, na 11 atasimama Clatous Chota Chama, the Triple C, mwamba wa Lusaka. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Simba ambacho kitaanza katika mchezo dhidi ya Yanga Sports Club. Ukiangalia mfumo ambao kocha atautumia mfumo wa 4 2 3 1. Ni mfumo ambao unampa matokeo kocha Didier Gomes Da Rosa. Mambo yakiwa magumu, anabadilisha mfumo kwa kumwingiza Bernard Morrison na kumtoa Larry Kamucha Chabwali. Na siku ya leo Morrison ndiye kivutio kikubwa katika mchezo huo kutokana na uwezo ambao mchezaji huyu aliweza kuonyesha. Ukiangalia hajawahi kubahatika kucheza mchezo wowote ule Simba dhidi ya Yanga, na siku ya leo atakuwepo dimbani. Lakini wachezaji wa akiba wa Simba ndio hivyo, kutakuwa na Morrison, kutakuwa na Beno Kakolanya, kutakuwa na mchezaji anayefahamika kwa jina la Kennedy Juma, kutakuwa na Erasto Edward Nyoni, kutakuwa na Chris Kope Mushimba Mugalu, MK14 Meddie Kagere, kutakuwa na Hassan Dilunga. Kwa upande mwingine kikosi cha Simba ndo kama hivyo. Hebu dondosha maoni yako kwa kikosi hiko cha Simba. Je, siku ya leo ataweza kuibuka na ushindi dhidi ya Yanga Sports Club? Na tuambie ni ushindi wa bao ngapi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.